Maudhui katika Kigogo. Hujambo na karibu Teachkrest. Mimi nahodha wako Vikirubu. Leo hii tunataka tujifunze kuhusu maudhui yaliyomo katika tamthilia ya Kigogo. Tamthilia ya Kigogo ni mchezo ambao umeandikwa na Pauline Kea na umebeba maudhui au masuala anuwai. Hebu tuweze kuyachambua na kuyajua kwa kina. Karibuni.
Suala la kwanza ambalo limeweza kushughulikiwa ni uongozi mbaya, na uongozi mbaya unadhihirika katika jumuiya ya Kigogo ambayo ni Sagamoyo. Mwanzo kabisa, licha ya kuwa Sagamoyo ni jimbo la kidemokrasia ambapo viongozi wanafaa kuchaguliwa kwa idhini ya raia, tunaona hili halifanyiki. Na kuna mbinu tofauti ambazo zinatumiwa kuendeleza uongozi huu mbaya, pakiwemo matumizi ya vikaragosi kama Kenga anayetumiwa kutekeleza uongozi huu mbaya. Licha ya hapo, tunaona pia pana mauaji kama mbinu inayotumika kuendeleza uongozi mbaya. Tunaona Majoka na Majoka kuua vijana watano na wachuuzi kuumia kwa sababu aliagiza kwamba watu waliokuwa wakiandamana waweze kutawanywa. Pia kutokana na hongo tunaona watu wakisambaratika. Hata wengine wanapata kandarasi mradi tu wameweza kuhongwa. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba kwingine inabidi watumie mapenzi. Pia pana matumizi ya vyombo vya dola kama vile polisi kufanya kazi ya kutawanya waandamanaji, na hili linadhihirika katika ukurasa 31. Mzee Kenga anamshauri Mzee Majoka kuamuru maafisa kutumia nguvu zaidi, lakini Majoka tunamuona anatilia shaka wazo hilo kwa sababu lingemtia kwenye ulingo ambapo angeweza kujulikana. Tunaona pia uongozi mbaya ukiendelezwa kupitia urithi ambapo Mzee Ngao ameweza kumrithi mwanawe ambaye alikuwa ni Mzee Marara. Mzee Marara akampa Mzee Majoka, naye Mzee Majoka siku ya kusherehekea uhuru alikuwa anataka mweke mwanaye Ngao Junior kuwa kiongozi, hivi kwamba uongozi ule ungekuwa katika nasaba moja. Jambo lingine linalodhihirika ni kuwa pana matumizi ya misaada kutoka ng'ambo. Inakuwaje jimbo ambalo linafaa kujitegemea linachukua ushuru linategemea msaada kutoka ng'ambo? Ndipo sasa tunapata mtu kama Daktari Wandia anasema watu hawafikirii, ni wazembe, tunataka tu kupewa vya bwerere, hatutaki kujiuliza baada ya kupewa msaada unafaa kulipa nini, hayo madeni yanatuandama. Jambo lingine ni matumizi ya ahadi za uongo. Ukishinda utafanyiwa hili, utafanyiwa yale. Pia pana matumizi ya vitisho. Kwa mfano Kenga kumtisha Sudi. Pia kuna vitisho vya kuhamwa Sagamoyo, kurasa 52. Mbinu nyingine ni kuweka vidhibiti mwendo kama vile kuharamisha maandamano, ilhali ni haki iliyo katika katiba. Kuna kuumiza wanaharakati, kuongeza mshahara na kupandisha kodi, kufunga idhaa za runinga zinazofadhiliwa na wapinzani, na pia matumizi ya ugatuzi, hivyo watu hawana maendeleo yaliyo sawa. Pia kuna kutiwa seli, kwa mfano Sudi kusema hajawahi kufungiwa kwenye chumba kile ambacho kilikuwa cha wafungwa spesheli. Pia kuna kuhalalisha haramu na kadhalika. Naam, tunaona kwamba mbinu nyingine inayotumika ili kuendeleza uongozi mbaya ni kupanga njama. Kwa mfano Tunu anapangiwa njama ya kuuliwa kwa sababu ya msimamo wake thabiti, ndiposa mwishowe anaumia mlundi. Mbinu nyingine inakuwa ni kutumia mamlaka ili kushurutisha wananchi kufanya yale unayotaka, inakuwa ni udikteta. Kwa mfano Majoka anatumia mamlaka yake kumtia Ashua mbaroni ili aweze kumshurutisha Sudi ambaye ni mmewe Ashua kumchongea kinyago. Mbinu nyingine inayotumika ni kufunga idhaa za habari. Naona kituo cha runinga cha Mzalendo kinafungwa kwa kupeperusha harakati za Tunu kupinga kufungwa kwa soko, na haya yamefanyika hata katika nchi zinazoendelea haswa Kenya. Unapata kwamba mtu anafunga idhaa fulani kwa sababu wapinzani na yale wanayofanya yameweza kupeperushwa. Naam. Hayo ndiyo maudhui ya uongozi yanayojitokeza katika Kigogo. Maudhui mengine ni kazi au ajira. Kazi au ajira, ambapo tunajua kwamba ajira ni kazi anayofanya mtu hasa baada ya kuhitimu ama kupata mafunzo. Maudhui haya yanajitokeza katika tamthilia ya Kigogo kama ifuatavyo. Mwanzo, kuna watu wanafanya biashara ili kuweza kujikimu. Kwa mfano, Ashua anauza maembe, Asia naye anauza pombe, ijapokuwa ni haramu. Kuna Boza, Kombe na Sudi ambao wanachonga vinyago. Naam. Pia tunaona kwamba kuna ukosefu wa ajira katika jumuiya ya Sagamoyo. Na licha ya hayo, ikiwa inapatikana, tunaona kwamba kuna unyanyasaji pale kazini. Kwa mfano katika Majoka na Majoka Company unapata naam, kuna kazi lakini wale wafanyakazi hawapati ujira wao inavyofaa. Naam. Pia tunaona kwamba katika jumuiya ya Sagamoyo ajira inapatikana kwa njia ya mapendeleo na ubaguzi. Ndiposa unapata mtu kama Kenga alikuwa ni mwanyumba pamoja na Majoka ambaye anampa kazi hiyo. Jambo lingine tunaona ni kwamba ajira katika jumuiya ya Sagamoyo haiafikiani na taaluma walizosomea. Ndiposa unapata mtu kama Ashua ambaye alikuwa amesomea ualimu hapati kazi hiyo. Kisha unaona daktari aliyemtibu Majoka amehitimu, ndiposa anaweza kufanya kazi. Pia tunaona ajira ikijitokeza kupitia chopi na wafanyakazi wengine ambao wanapata kazi serikalini. Licha ya kuwa kuna ajira, sio lazima iwe ni ya kibinafsi, unaweza fanya pia kazi katika serikali. Watu kama kina Mwango. Pia tunaona kuna unyanyasaji kazini nilivyotangulia kusema. Pia kuna uhaba wa ajira unaochangia ugumu wa maisha. Ndiposa Sudi na bibi yake ambaye ni Ashua wanashindwa kumudu hali ya maisha. Hivyo basi hata watoto wao wanakosa chakula. Ukiangalia elimu, ambapo elimu ina maana ya kupata maarifa kwa kushiriki masomo shuleni au chuoni. Na kitamaduni haswa katika jamii ya Kiafrika hapakuwa na shule. Ilikuwa ni kwamba Mnafunzwa kule unyagoni, na elimu nyingine ilikuwa inapatikana ni elimu ya maisha. Informal, formal and non-formal education. Hivyo basi mtu kama Ashua alikuwa ni msomi, alikuwa amesomea ualimu. Kuna Tunu aliyesomea ng'ambo na ana shahada ya uzamili. Pia tunaona Sudi pia amesoma hadi chuo kikuu, ndipo akateuliwa kuwa kiongozi wa wanafunzi. Majoka naye amefungua shule inaitwa Majoka na Majoka Academy, ijapokuwa haiwapi wanafunzi elimu bora. Pia Husda alienda shule lakini kisomo chake kikaishia katika shule ya msingi, hakuzidisha hapo, na hii inadhihirika katika ukurasa 28. Pia tunaona maudhui ya elimu yakiendelezwa kupitia Tunu ambaye aliweza kufadhiliwa na Majoka kama fidia ya kifo cha babake katika kiwanda cha Majoka and Majoka Company. Pia tunaona Majoka akichukulia elimu ya Sudi na Tunu kuwa ndicho chanzo cha kile anachokiita ujeuri. Naye Kenga anashikilia mtazamo kuwa elimu ya kisasa inavimbisha vichwa. Lakini kimsingi ni kwamba watu wanapata elimu hii na inawasaidia kuendeleza maisha yao ya kila siku. Maudhui ya nne ni mauko au kifo au tanzia. Kifo, mauko au tanzia. Maudhui haya yanaendelezwa ifuatavyo. Mwanzo kuna Jabali aliyekuwa mpinzani wa Majoka na afariki baada ya kupangiwa kifo na Majoka mwenyewe. Kuna Ngurumo anaaga dunia kutokana na kunyongwa na chatu. Pia pana walevi wanaoaga dunia baada ya kunywa pombe haramu iliyogemwa na Asia. Pia maudhui ya mauko yanajitokeza kupitia babake Tunu ambaye aliweza kuaga. Pia kuna kifo cha Ngao Junior ambaye ni mwanawe Majoka na Husda, anaaga katika dunia katika uwanja wa ndege, na inabainika kuwa kifo chake kilisababishwa na sumu ya nyoka, kwa maana ya dawa za kulevya. Hivyo kimsingi ni uweze kujua maana ya kifo, ambapo ni hali ya mtu au kitu kutokwa na uhai. Na watu wengine huita mauti. Hivyo tuna maudhui ya mauti ambayo yamo pale. Pia kuna watu wengine waliweza kufa kama Marara, mzee Marara ambaye ni babu ya Majoka. Pia kuna maudhui ya ukatili. Ukatili ni hali ya kukosa utu, na hili linadhihirika kupitia mauaji. Na tunaona watu wanauliwa, wanafanyiwa njama ya kuuliwa kama Jabali aliyeuliwa na Majoka na Okenga. Pia tunaona maudhui ya ukatili yakijitokeza kupitia Ashua ambaye anachapwa, ukurasa 48. Pia tunaona Tunu kuumizwa mfupa wa muundi. Na tunabaini kuwa aliyehusika katika shambulizi hili ilikuwa ni Ngurumo, na ilikuwa ni kwamba akina Chopi wahakikishe kwamba Tunu ameweza kufa.
Lakini hakufa, alielekea kufa lakini hakufa, lakini aliweza kuumizwa mfupa vibaya, ndiposa akawa anatumia kiti cha magurudumu. Huo ulikuwa ni ukatili. Pia kuna ukatili unaojitokeza pale ambapo soko inafungwa ilhali walala hoi walikuwa wanaitegemea kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Maudhui mengine yanayojitokeza ni maudhui ya tamaa. Na tunaona licha ya kuwa Majoka ni maliki wa mali tele, anataka kujenga soko, jumba la hoteli katika soko. Hajatosheka na yale aliyonayo, ilhali amejilimbikizia mali kwa kutumia mamlaka aliyonayo. Ana Majoka and Majoka Academy, Majoka and Majoka Company, lakini hajatosheka. Pia tunamuona mtu mwingine ambaye ana tamaa ni Majoka. Licha ya kuwa ana mke, anazidi kumuwinda Ashua kwa ajili ya mapenzi. Pia tunaona husda kukubali Majoka kutokana na pesa, hiyo ilikuwa ni tamaa. Pia mtu mwingine ambaye ana tamaa ni Kenga. Mzee Kenga ana tamaa ya mali, ndiposa anazidi kuona watu wakiteseka, soko linalofungwa kwa sababu anajua angepata sehemu, angegawiwa, angepata mgao wake. Yeye kama kibaraka. Maudhui ya nane ambayo niliweza kuyatambua yalikuwa ni uchafuzi wa mazingira. Kumbuka mazingira ni yale yanayotuzingira. Inaweza kuwa ni hewa, inaweza kuwa miti, inaweza kuwa watu na kadhalika. Environment. Unaona mazingira yameweza kujitokeza katika tamthilia ya Kigogo ifuatavyo. Katika onyesho la kwanza kabisa unaona kwamba kuna uozo unaotoka pale kutokana na maji mtaroni ambayo yalikuwa na povu jeupe, ukurasa wa pili. Pia tunaona ukurasa 53, soko linageuzwa uwanja wa kumwagia kemikali na taka, na athari ya haya yote ni kwamba kunakuwa na uchafuzi wa mazingira. Pia ukiangalia ukurasa 53 unaona kwamba pamekuwa na utapia nchi, climate change, kutokana na kukata kwa miti. Ndiposa Bi Heshima au Hashima hapati mazao kama ilivyokuwa awali. Nchi imeweza kubadilika. Maudhui mengine ni unyanyasaji. Kwa mfano, wananchi wanalipa kodi kupita kiasi, lakini hawapati huduma zinazofaa. Pia kuna unyumba ambao ulijitokeza katika ajira, ambapo tuliona Mzee Kenga akiwa ni binamuye Majoka. Pia kuna maudhui ya umaskini, pia huitwa uchochole, ukata, ufukara, ulalahoi na kadhalika. Maudhui haya au suala hili lina maana ya kuwa mtu anakosa mali ya kutosha kuyamudu maisha yake kwa kujipatia mahitaji yote ya kimsingi. Mahitaji ya kimsingi ni kama vile chakula, malazi, elimu kwa kiasi fulani. Naam. Na food, shelter, hayo ndio mahitaji ya kimsingi. Hivyo tunaona maudhui haya yakijitokeza ifuatavyo.
Kuna soko la walala hoi ambalo limefungwa. Hivyo kumaanisha ikiwa kulikuwa na soko la walala hoi hivyo basi kulikuwa na watu ambao walikuwa maskini. Pia tunaona umaskini ukijitokeza kupitia wananchi wa Sagamoyo, haswa Sudi, ambao wanashindwa kumudu chakula ili wana wao wale. Pia tunaona kutokana na hali ngumu ya maisha, wafanyakazi wa umma kama vile madaktari na walimu wanashiriki katika maandamano. Jambo lingine ambalo tunaliona ni kuwa umaskini unamfanya Ashua kumkana Sudi. Anasema kuwa yuko katika shida ile kwa sababu ya Sudi kushindwa kumudu haja yake. Hata anasema kwamba mgomba hutunzwa. Jambo lingine linalojitokeza ni uchochole ambao unamfanya Ashua kwenda afisi ya Majoka kusudi apate msaada wa chakula. Naam, haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha umaskini. Pia kutokana na uchochole ndipo Majoka anamdhalilisha Sudi ili aweze kumchongea kinyago. Labda niwachie maudhui haya hapa, alafu tutafanya sehemu ya pili ya maudhui na ambapo tutaangalia maudhui ya ulimbwende na kadhalika. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na wako Bi Kerubo, zidi kusubscribe, kushare na hata kulike. Naam, kwaheri. Sehemu ya pili ya maudhui, naona maudhui ya ulimbwende kwa maana ya umaridadi, urembo au umbeja. Ni ule muonekano wa nje wa kitu kiwe kimerembeka. Na kuna sababu nyingi watu hufanya mitindo ya kurembesha. Mwanzo ni kuweza kuficha labda dosari, haswa kwa wanawake inakuwa ni kuficha dosari fulani. Labda mtu nywele hazimei, anaamua kuweka wigi. Wengine wanafanya tu ili kuhakikisha sehemu zile ambazo wanapenda ndizo zinaonekana sana. Kama anapenda midomo yake, basi atatia dawa ya midomo aina ya lipstick, lip gloss, lip balm. Kama ni macho atayafanya yaweze kuonekana vizuri zaidi. Watu wengine wameenda kiasi cha kuwa hata wanatumia upasuaji katika mitindo hii ya kutaka kujirembesha. Wengine wameweza kufa. Na tunasema makiwa kwa familia zao. Wengine wameenda wakitumia hata umeme kujirembesha, wengine kama ni nywele watazichana. Na hili linadhihirika sana hata katika kitabu ya antholojia Mapambazuko ya Machweo, katika hadithi ya ambapo kuna mhusika anaitwa Mwakuona. Chumba walichokuwa ndani waliweza kunadhifishwa, kama ni nywele zikaoshwa kwa shampoo, zikachanwa, wengine wakawa wanapakwa mafuta. Hata kwa Biblia naona ulimbwende ukijitokeza kama pale ambapo kina Esther waliwekwa katika chumba maalum kwa miezi fulani ili waweze kuwa warembo wavutie. Na wakati huo ilikuwa tu ni uvutie wanaume. Lakini sasa hivi watu wameweza kuzoea kujirembesha tu uonekane vizuri kwa ajili yako wewe mwenyewe. Na tunaona ulimbwende ukijitokeza katika Kigogo, kama vile Kenga anadiriki kuwa kinyago cha Sudi, alikuwa mrembo. Huo ni ukurasa 7. Pia ukiangalia ukurasa hapo mwisho mwisho tunaona Husda akijipodoa baada ya kutoka Kuogelea, kupiga mbizi. Naam. Maudhui mengine ambayo yalikuwa pale ni matumizi ya teknolojia, ambapo teknolojia ni mfumo wa kisasa wa mawasiliano kupitia vyombo maalum. Inajitokeza kupitia Sudi anayesikiza redio kupitia rununu yake. Tunaona pamekuwa na maendeleo ya mifumo ya kiteknolojia, hivyo kwamba hata rununu ina redio. Pia tunaona Husda na simu ambayo anatumia kupokea habari. Pia pale ambapo Chopi anaweza kuita ambulensi ambayo ilimchukua Majoka hospitalini. Pia tunaona teknolojia ikijitokeza kupitia daktari ambaye anatumia stetoskopu kutaka kujua mapigo ya Majoka. Jambo lingine ni kwamba pana idhaa za habari kama vile runinga ya Mzalendo na Mashujaa. Naam. Pia tunaona usiasa ukijitokeza kupitia matumizi ya teknolojia. Pia kuna maudhui mengine ambayo ni ya uzinduzi. Kwa mfano kuuliza kuhusu keki kubwa inakoenda, hiyo ni Sudi. Na pia tunaona baadhi ya mbinu ambazo zinatumika katika kuzindua watu. Ni maandamano kuhusu masuala nyeti kama vile bei ya chakula kupanda, kuandamana na wanaharakati, kuhutubia waandishi wa habari na kadhalika. Naam.